Asante sana. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chako kipendacho kila mwisho wa juma katika kiruninga KTN News, Dau la Elimu. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Hii leo basi ikiwa basi tumekuwa tukishuhudia visa mbalimbali vya wanafunzi kupata shida za hapa na pale, ningependa tulivalie njuga swala hili kwamba wanafunzi na usalama wao shuleni, usalama wao uko vipi? Tumeshuhudia vile vile wanafunzi kadhaa wakijipata kwamba wanajitia kitanzi. Usalama wa mwanafunzi katika ndani ya darasa lake lile, mwalimu anayemfundisha anamhakikishaje usalama wake? Na je, anapotoka nyumbani akielekea shuleni alfajiri na mapema, je, mzazi wake anamhakikisha vipi usalama wake? Ndiposa basi hii leo kwenye kipindi hiki tunazungumzia usalama wa mtoto wako na mtoto wangu, na kipindi hiki kitakufaa wewe na mimi ili tuwasaidiane katika kuwakuza na kuwalea watoto wetu katika mazingira ya usalama. Ningependa basi kuchukua fursa hii kuwatambulisha wageni wangu. Kwanza kabisa yupo mwanajopo ambaye alipotea kidogo, lakini leo hii ningependa nimzindue tena rasmi, si mwingine bali ni Bi Jacqueline Mshingo. Karibu sana madamu.
Shukran Bwana Frank.
Ulipotea wapi wewe?
Ni tele, nimejaa tele. Jinsi unavyoniona, nimejaa.
Ndio. Tele. Asante sana. Huyo ni mwanadamu ambaye tumekuwa naye katika kipindi hiki muda mrefu tu. Wao ndio walizaa mtoto anaitwa Dau la Elimu. Kwa hivyo mtoto ukimzaa basi huna budi kumlea. Kando yake pale ningependa ndugu ujitambulishe, wewe ni nani na unatoka wapi?
Naam. Bwana Otieno, kwa majina naitwa Mwalimu Baraza Isaac, mwalimu katika shule hii ya Good Testimony International.
Asante. Pale si mwingine bali ni dada Imelda Ochari ambaye amehusika sana katika masuala ya wanafunzi na makuzi yao, jinsi wanavyolelewa katika maadili ya kuhakikisha kwamba je, wana usalama katika mitandao na kadhalika. Dada Imelda, karibu sana.
Asante sana Frank.
Naam.
Hamjambo watazamaji, shukran kwa nanyi leo.
Yeah.
Asante.
Asante. Basi mtazamaji, kipindi hiki tunakuletea moja kwa moja kutoka katika shule ya Good Testimony International katika mtaa wa Nyayo, eneo la Embakasi jijini Nairobi, chini ya mwaliko wa mkurugenzi wa shule hii Bi Rosbella Ojiambo. Asante sana. Kwa hivyo basi ningependa labda nianzie hapa dada Mshingo. Usalama wa mtoto, wewe ukiwa ni mwalimu, najua usalama wa mtoto unayemfundisha pale shuleni, hapa shuleni, ungependa sana kujua kwamba usalama wake uko vipi, darasa lake liko vipi, najua kwa hivyo tuanzie hapo kwanza. Usalama wa mtoto.
Shukran Bwana Frank. Siku zote mtoto anapotoka nyumbani akija shuleni, mzazi anamwamini yule mwalimu na anajua ya kwamba mtoto wake anaelekea shuleni katika mazingira yaliyo safi na mazingira ambayo ni thabiti. Kwanza akiwa pale darasani lazima nihakikishe wanafunzi wote wa salama, wamefika salama, niwajulie hali jinsi walivyotoka nyumbani hadi hali yao ya usafiri, hadi watakapofikia hadi wafikie pale darasani.
Ndiyo.
Niwazungumzie, nijue hali ya nyumbani kidogo, kisha mazingira ya shuleni niwaeleze sasa, hapa mko shuleni, msipigane, mjue kwamba hapa sheria zipo, mfuate sheria. Mambo ya kutukanana na kupigana, kwa sababu kule kupigana pia ni usalama.
Ndiyo.
Kwa hivyo lazima niwaelekeze, niwaambie kwamba wafuate sheria za shule jinsi inavyotakikana.
Yes. Naam.
Kwa hivyo wakianza kuzozana niwaambie kwamba hamna kuzozana darasani. Mwenzako akikuchokoza hakikisha umesogea kwa mwalimu, umuulize mwalimu tatizo ni lipi, umweleze ili mwalimu aweze kutatua kesi hiyo. Kwa hivyo katika hiyo hali wakifuata sheria utakuta kwamba usalama unaimarika pale darasani.
Ndugu Baraza, labda nikuulize tu kuhusiana na lile tukio ambalo lilitokea katika shule moja pale eneo la Dagoretti bana, kwamba darasa likaporomoka tukapoteza watoto ambao kwa kweli walikuwa na matumaini maishani. Nikiangalia katika shule yenu hapa naona mmejitahidi mijengo mizuri tu ambapo kwa hivyo wewe kwa ujumla mtoto anapokuwa ako darasani unasikia kwamba ameporomokewa na jengo ama darasa, usalama wake, kwa hivyo ina maana kwamba yule mwenye ile shule ama waliohusika pale hawakutilia maanani usalama wa mtoto anapokuwa darasani, anaweka tu vivi hivi tu.
Naam, Bwana Otieno. Labda kabla mwanzo kabisa nianze na kueleza labda usalama. Usalama husemekana kuwa ni hali ya kutokuwa na Vita, hali ya kutulia, mtu kuwa na amani yake.
Ndio.
Kwa hivyo tukizingatia katika swala hili la wanafunzi haswa, mwanafunzi ni mtu ambaye ama ni mwanadamu, binadamu ambaye ni mchanga, yuwakuwa katika mikono ya mwalimu, mzazi na yule pazi, basi yule mwenye ako katikati ya kumfikisha kwa mwalimu na kumrudisha kwa mzazi. Usalama wake huwa basi ni swala ambalo lafaa kuzingatiwa kwa umakini sana na kuhakikisha kwamba mwanafunzi huyu bila usalama basi utapata na kwamba hata pale nyumbani ama shuleni basi yale ambayo unatarajia mwanafunzi huyu apate basi hayawezekani bila usalama. Naam, tukirejelea katika swali lako umeniuliza kwamba tumeweza kuangalia kwenye vyombo vya habari na haya tumeyatazama kwamba utapata wanafunzi tunapozungumza sasa hivi utapata ya kwamba kuna watu ambao wanauguza majeraha, kuna wale ambao wako katika hali ya huzuni na kuomboleza, ili hali ya kwamba mzazi amemtuma mtoto wake mahali ambapo anajua ya kwamba kazini yuko salama, juu mtoto wangu yuko salama mahali alipo, basi inakuwa ni jambo la kuhuzunisha na la kuvunja moyo sana iwapo unapata habari hizo.
Ndio. Naam.
Najua ya kwamba kwa wakati wazazi ambao walipatana na jangwa hili natarajia kwamba mahali walikuwa basi hakukuwa pia salama pia kwao. Kwa hivyo inakuwa ni jambo ambalo tunahitaji kama shule, wale wakurugenzi wa shule na serikali pia, inabidi miundo misingi ni muhimu haswa sana kabla shule kuidhinishwa kuwa shule, kwamba mahali ambapo watu wanaweza tangamana na wanafunzi haswa ambao ni wachanga, inafaa kwanza kuangalia miundo misingi.
Ndio. Yeah. Ndio. Yes. Aha. Ndio. Yes.
Je, mambo ya jambo la usalama, suala la usalama basi lazima liwe msingi kipaumbele, kwamba kabisa kama usalama wa mwanafunzi anapokuwa pale darasani, anapokuwa hapa shuleni, usalama wake uko vipi? Nafikiri hilo ikiwapo serikali na sisi ambao ni wadau, washikadau sekta za elimu, tukizingatia hilo, nafikiria ya kwamba tutaweza kupiku yale ambayo yametuleta pale na wanafunzi wetu.
Dada Imelda, nafurahi sana nikiona katika shule hili nilishuhudia wakati wa mlo wa mchana wazazi na walezi wanakuja kuwachukua watoto wao, kwamba mtoto haachwi peke yake, lazima aongozwe. Nafikiri sheria ya kimataifa inahitaji kwamba mtoto lazima achungwe, na hata unaweza ukashtakiwa wakigundua kwamba mtoto wako unamwacha katika hali ambayo haina usalama. Labda uzungumzie hilo wewe mwenyewe kwa mtazamo wako, unapokeaje usalama wa mtoto katika mazingira ya shule na nje ya shule?
Asante sana Bwana Frank. Mimi haswa nasema naangalia sana masuala ya mentorship ambayo yanaingiana sana na usalama. Na mara nyingi sana huwa napenda kusema kuwa mzazi lazima ajibike. Na ni vizuri sana tumeona wazazi wakija na hata wale wasichana ambao wanawachwa pale nyumbani na watoto wanakuja kuchukua watoto wanakwenda nao. Nafikiri ni vyema kabisa, manake wakati unamchukua mtoto unaingia naye kwenye gari lako au hata mkitembea, huo muda ambao unapata au mnakuwa pamoja, unapata nafasi ya kujua mtoto ameshindaje. Usalama hata pia ni kwa akili. Je, amekuwa akiendelea vyema shuleni? Manake ukimwacha tu arudi nyumbani kule, wewe pia urudi jioni unampata anaendeleza mambo yake na hauongei naye ukajua kwako salama pia akilini, ili akaweza kusoma au aweze kuendelea na masomo yake vizuri darasani siku ijayo, basi hautakuwa umemfaidisha huyu mtoto tukiangalia masuala ya usalama. Kwa hiyo hiyo uhusiano kukuwa na mtoto, kuja kumchukua, kumpeleka nyumbani, wakati unapata ile nafasi ya kukua na yule mtoto, huo ni wakati wako pia kama mzazi kujua ameshindaje, ni mambo gani mapya ameyapata pale shuleni. Ni vizuri uhakikishe kuwa kila wakati mtoto anakuambia kuwa leo nimesoma hii kipya, au nimefundishwa hiki kipya. Kwa hiyo ule muda ambao mzazi anachukua na mtoto ni muda wa ajabu na ni mzuri zaidi, manake kama kuna jambo ambalo lilikuwa linakuja, mzazi anaweza lizuia kwa mapema kuliko kuacha jambo lile likapata yule mtoto. Kwa hiyo ni vyema sana Frank. Na nawashukuru wazazi ambao wanajihusisha na mambo kama yale, na pia hata kuhusisha wasichana wao wa kazi ambao ni waaminifu na watakwenda kumwambia vile mambo yalivyo kamili.
Yes.
Kwa hiyo ni vyema kabisa Frank.
Ndio. Na vile vile kabla sijasahau, wewe uhusika sana na swala hili la kuwasaidia wanafunzi, unawashauri kuhusiana na usalama wao katika mitandao. Unagundua kwamba siku hizi kuna matukio ambapo mtoto labda ameona swala fulani katika mtandao, Na likamgusa na wakaanza ile cyber bullying, sijui mambo kama hayo. Sijui labda ugusie hilo kidogo kuhusiana na usalama wao katika mitandao.
Asante. Mimi kama mkurugenzi mkuu wa shirika la Teach International Organization, Frank, tunahusika sana na mambo ya usalama wa watoto kwenye mtandao. Na kile ambacho naweza kusema ni kuwa wakati huu watoto ni kama tumewaacha kama wazazi. Tumewaacha na ni kama wanatucontrol sisi wazazi. Unapata mtoto anasema, oh, mimi siendi, unamtuma mahali fulani, ah, mama mimi sitaki kwenda, ah, nenda kafundisha ama nenda kuwe mentored. Na mtu fulani, ah, mama mimi siendi mama. Sasa unajua unatafuta mentorship wakati sasa tukio limezidi unga, tuseme Frank.
Ndio.
Kwa mfano ningependa kuongea juu ya huyu mtoto ambaye alionekana sana mtandaoni akitoa matusi kabisa kwa mtoto wa mwenziwe, Akisema kuwa hata atamuua na mambo kama yale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo mi unajua nilishangaa Frank.
Naam.
Lugha ile ya Kiingereza iliyochapwa pale, mimi hata sidhani kama naweza ongea vile. Na ninashindwa kwa sababu mimi ni mtu mzima na kuna mambo naelewa tuseme, mambo ambayo sitarajii watoto waelewe pengine, ya.
Ndio. Ndio.
Sasa mtoto kama anaweza zungumza vile, Frank, yule mtoto hakuanza kuangalia picha zile leo. Ni kitu ambacho amekuwa akifanya na imekuwa ni kama ambaye ni maji anakunywa kila siku, ndio maana atakuwa hivyo fluent na lugha chafu kiwango kile. Kwa hiyo hiyo ni hakikisho kuwa tumewaacha watoto, tumewasahau watoto. Watoto wanatuendesha kama gari. Mama nataka hivi, ha, mama nataka vile, ha. Kwa hiyo kile ambacho tunasema ni kuwa jamani, si wewe ndio mwenye pesa mzazi?
Ndio.
Kama umemnunulia mtoto wako simu, simu ni yako, si ya mtoto. Kwa hiyo kuwa na control juu ya ile simu, fuatilia sehemu zenye mtoto anaingia kwenye mtandao. Na sasa hivi pia tuna application nzuri ambazo zinasaidia nini watoto, na pia zimetengenezwa kwa ajili ya watoto.
Yes.
Jamani, jaribu kuangalia kile ambacho mtoto wako anafanya kwenye mtandao. Ni jambo la kuhuzunisha sana Frank. Asante sana.
Madam Shingo, swala hili la huyu mwanafunzi ambaye alikuwa anaonekana akitoa maneno ya nguoni, maneno machafu kwenye mtandao bila aibu, alafu hata sijui kama ana wazazi kama wapo, sijui kama wanatazama kipindi cha Dau la Elimu sasa hivi, hao wazazi labda utoe ujumbe kwao tafadhali. Mtoto wao hana usalama katika jamii, maana yake anapofanya vile mimi sioni usalama wake mtoto ule mtoto.
Jambo hili ni la kushangaza, Mwalimu Frank, lakini mitandao imechangia pakubwa. Jinsi Bi Imelda alivyosema, mitandao imechangia pakubwa. Wakati mwingine unaweza kumlaumu mzazi, useme ya kwamba mzazi ndiye anayefanya haya yote. Lakini mtoto anapofika nyumbani, kwa sababu sisi wazazi, mimi nikiwa mmoja wao, hatuna muda. Kazi zimekuwa nyingi, kurauka ndiko huko, natoka nyumbani saa 10 labda kurudi ni majaliwa, labda saa 4 nikitoka nielekee kusoma. Kwa hivyo ninapofika nyumbani pale sijui yaliyojiri kutoka asubuhi mpaka jioni. Mtoto nimemwacha pale afanye yale ambayo anayotaka. Kwa hivyo katika hiyo hali mtoto apekua pekua, enda kwa mitandao ya kila aina, akiangalia ni hapo. Kwa hivyo anayemwelekeza mtoto pale ni ule mtandao. Kwa sababu mzazi hayupo. Majukumu yamekuwa mengi, hela zatakikana kutoka pande zote. Lazima alipe karo, lazima sijui afanye nini. Kwa hivyo katika hali hiyo mtoto apotelea hapo njiani. Kwa hivyo mtoto katika nini, katika shughuli hizo zote mtoto anaona mimi nitafanya bidii niwe nikiangalia yale yanayojiri. Kwa hivyo unakuta ya kwamba mzazi atalaumiwa ndio, lakini sasa mtoto mwenyewe amepata yake kutoka pale kwenye mtandao. Amepata yale matusi kutoka pale kwenye mtandao. Lakini wakati mwingine tena pia sisi wazazi tuna unyonge fulani. Labda mimi sina mume, haya mwenyewe nikajitafutia mume. Haya huyo mume wakuja na kuenda. Haya labda tuntoka kwenda pata vileo, tumerudi sote tu chakari, hamna anayeona mwingine.
Ndio.
Kwa hivyo katika hiyo hali, haya matusi ya nipe nikupe. Mehe wewe, twatukanana. Mtoto yu pale naye yuatizama. Anaangalia, oh, kumbe maisha ni haya. Hata mimi basi siku zote mwana hutazama kisogo cha nina. Kwa hivyo
Ndio.
tunapolaumu mitandao, pia sisi kama wazazi tuna mchango wetu. Tuna mchango wetu, tena mchango mkubwa. Kwa hivyo hasa mimi kama mzazi ambaye sina mume, nikianza tabia fulani, unakuta mtoto anaiga.
Anaiga.
Na akiiga vile basi Ni kawaida kwake, eh? Kawaida kama sheria, anajua hata nikienda shuleni, nyumbani si huwa natukanana, mzazi wangu si anatukanana. Kwa hivyo hata mimi wacha nitukanane, nikifika shuleni kawaida kama sheria. Kwa nini nisitukanane? Na nimezoea pia kutoka nyumbani. Kwa hivyo kuna masuala ni kadha wa kadha ambayo yanachangia pakubwa. Kwa hivyo mtoto huyo aidha ni mitandao au naweza kuwa ni kutoka nyumbani.
Kabla sijaja kwako Bwana Baraza, narudi kwako Imelda kidogo ndipo nije kwake. Huyu mtoto ambaye alikuwa anaonekana akitoa matusi mtandaoni, alikuwa anafanya ile bullying, alikuwa na bully mwenzake. Sijui kama bullying huwa ni swala lipi hili bullying, what is bullying katika mitandao?
Asante sana Bwana Frank. Bullying ipo tena kwa wingi sana kwenye mtandao. Na sasa hivi kwa hakika hatuna jinsia naweza sema nzuri sana kumfanya mtoto ajienroll kwenye social media. Yeah. Hamna ile screening nzuri ya kutofautisha kati ya mtu mzima na mtoto. Utampata mtoto ana Facebook account kwa sababu anauliza tu are you over 18? Na watafanya hesabu mara moja na eke pale kama ni mzaliwa 19 2000 and something ama ataeka 1980 something, na mara hiyo hiyo anakubalika. Alafu kinachoendelea ni sasa hayo mengine, ana account pale anaweza access so much. Ha? Na tukiacha hivyo pia tuna bundles nyingi sana zinapatianwa na network nyingi kwenye WhatsApp tuseme.
Yes.
Na sasa unajua hawa ni watoto ambao hawana hela vile, kwa hiyo wakijua wamenunua tuseme credit ya 50 bob na inakuja na free WhatsApp. Kwa hiyo watapatikana pale kwenye mtandao kwa njia ya urahisi sana. Na pia wakati huu, wakati wa sasa, tuna zile ambazo tunaita WhatsApp groups za darasa na walimu wengine pengine wanapeana homework kupitia zile WhatsApp group shule zingine.
Ndio.
Haya, wana pia hizi ma email addresses. Sasa hawa watoto wenyewe wanajiita moja kwa moja, njoni njoni, wanaeka vikundi kwenye WhatsApp. Sasa hivi vikundi ndivyo wanavyovitumia. Alafu siku hizi nasema ni kuwa yani mtu akionekana anafanya kitendo kizuri hakitapepea sana kama yule ambaye anafanya kitendo kibaya. Na hawa watoto ni werevu, manake wanaangalia, wanajua kuiga sana Bwana Frank. Wanajua kuiga sana. Sasa unapata kuwa ni kama tayari wanaamini kama wewe ni bad boy, kama wewe ni bad girl, utapata umaarufu kwa ajili ya kuwa bad boy ama una followers kwa sababu wewe ni kichwa ngumu, una followers.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama wameenda wakiembrace ubaya wa tabia. Ukuwe na tabia mbaya, basi we una followers, unajulikana kuwa we ndio mrui, eh? Hiyo ni sheng, we ndio mrui shuleni. Kwa hiyo we ndio kusema, Watu wakubalike, we umekubalika. Sasa ndio mtu hata akuwe celeb, na uceleb wao ni hiyo ya kujulikana hiyo kwenye mtandao.
Huo ujinga huo.
Basi kabisa. Sasa ndio hiyo ni kubuliwa Bwana Frank, kwa sababu kama mtu anasema kuwa mimi it's a free world, kama vile mtoto alikuwa anasema kuwa it's a free world, mimi naweza fanya chochote.
Shenzi kabisa.
Hata baada ya hiyo tulikuja tukaona message tena kwenye mitandao yakisema kuwa kuna mtoto aliaga pale, na ni kama ambao mtoto alipata kusukumwa akaanguka kutoka sijui second floor chini kwenda akawa na internal bleeding.
Ndio. Aha.
Na huyu mtoto alikuwa anapigania sickle cell, alikuwa sickler.
Ndio. Yes, yes.
Kwa hiyo alikuwa ni kama ashatoka kwa the risk, umri wa kukua more risky.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo ni kama tayari maisha yake ndio yalikuwa ameanza vile. Alafu ndio kasukumwa akaanguka, alafu ni kama ambaye baada ya hiyo alifanya nini? Aliaga. Na mambo yale alikuja yakafichwa tu, yakafunikwa tu, yakafunikwa tu chini ya carpet tuseme vile.
Ndio.
Sasa baada ya hii mambo kutokea, sasa ndio huu mzazi anasema kumbe huu mtoto wangu inaonekana kuna mambo mengi yanaendelea. Sasa ndio tunasema sisi kama wazazi, jamani, bullying ipo, inafanywa kwenye WhatsApp, inafanywa kwenye mitandao. Simu ni wewe uliyemnunulia mtoto. Kwa nini usichukue lile jukumu la kuangalia ni nini mtoto anafanya kwenye simu? Maanake sasa hivi tutakimbia, ndio kama vile mwenzangu amesema, tunatafuta pesa. Pesa zinahitajika kila kona. Lakini
Hii pesa hii jamani, shingo.
kumbuka ndio unatafuta pesa, lakini utatafuta pesa zaidi wakati mtoto wako atakuwa ni kama ameporomoka. Itakuwa sasa huzuni zaidi kama una mtoto tena. Una mtoto tena. Ya, kwa hiyo ni tunapaswa kuangalia jambo hilo kwa makini.
Imelda, naomba nimpe fursa ndugu Baraza hapa hivi.
Ndugu Baraza, nikiangalia ameongea kuhusu mwanafunzi kumsukuma mwenzake na nini, na nikiangalia hapa kuna usalama ambao mmejaribu kudumisha. Hebu nielezee ili kwa kwaje mpaka mkaweka hivi vyuma nini, usalama wa watoto unaangaliwa kwa kiwango kipi hapa?
Naam, Bwana Otieno, kama Good Testimony, vile nilisema mwanzoni, shule ndio itwe shule, kuna mambo ya kimsingi ambayo lazima yawe yamewekwa ndiposa shule ipatiwe ilani ya kuendeleza masomo na shughuli za elimu.
Yes.
Unapotazama hapa kama shule hii yetu ya Good Testimony, utaona kila mahali tumeweka kuhakikisha kwamba hata mahali ambapo tumeketi katika uwanja mahali pa kucheza, utapata ya kwamba kuna vile vizuizi, kwa sababu tuna watoto mpaka umri wa chini, na watoto mara nyingi wanapocheza hawana ule umakinifu wa kujua ni nani ako karibu yangu, ni nani ako kando yangu, na ni kipi ninachofanya.
Yes.
Kwa hivyo basi inakuwa ni jambo la msingi kabisa kuhakikisha kwamba mzazi ndiyo amenipatia mtoto. Na je, mtoto huyu atakaporudi katika mikono yake atakuwa katika hali aliyonipatia mzazi ama atarudi akiwa na jeraha? Kwa hivyo basi kama Good Testimony utapata kwamba kuna vyuma, ukiangalia pale juu tuko na vyuma ambavyo kidogo urefu wake unashinda kidogo umri na urefu wa wanafunzi wetu. Na madarasa yetu na vile tumeyapangilia, wanafunzi wa umri wa chekechea wale wa chini wako zile sehemu za ground floor, zile vyumba ambavyo ni vya chini.
Yeah.
Alafu tunapoendelea kwenda juu mpaka darasa la 8 utapata wale wakubwa zaidi ndio wale wako juu. Upande wa juu utapata kwamba tumefunika kabisa.
Mmefunika kabisa. Kweli.
Tumefunika juu chini.
Ehe.
Juu chini kabisa. Kumaanisha ya kwamba iwapo chochote chaweza fanyika pale juu, mwanafunzi wetu yuko salama.
Aha.
Tumehakikisha kwamba hakuna hata mwanya. Na ile nafasi pia ya mwanafunzi hata mguu kupita pia.
Kwa mfano yule anatembea pale ako salama hata akisukumwa sasa hivi.
Unaona ako salama kabisa, tayari ako salama, hana wasiwasi wowote.
Ako salama huyo.
Usalama unaanza pale.
Ndio.
Mwanafunzi hafai kutembea akiwa na wasiwasi ya kwamba labda akiteleza akisukumwa na mwingine yuajipata chini. Lakini utapata ya kwamba pale juu kuna usalama wa kutosha kabisa kwa mwanafunzi anapofanya shughuli zake na kutembea pale yu salama. Kwa hivyo basi langu tu ni kuhimiza serikali tafadhali na washikadau wote wa elimu na wale wakurugenzi wa shule, ni vizuri kufanya tathmini ya mahali, vyumba. Swala kama la jumba kuporomokea wanafunzi ni jambo la kusikitisha sana, jambo la kusikitisha kabisa, jambo si la kuzungumzia, kwa sababu utawaambia vipi wazazi hawa wote?
Bana we.
Na mwanadamu utanunua senti ngapi? Watoto wale wote utalipa senti ngapi hata kama ni kulipa? Kwa hivyo utaona kwamba ni changamoto ambalo tunawashika dau wote wa elimu, lazima tushikamane, kuanzia kwa serikali, kuanzia kwa mzazi na washikadau wote wa elimu kuhakikisha kwamba usalama uko sawa.
Asante, asante sana ndugu Baraza. Asante, asante, asante mtazamaji, tunazungumza hapa kuhusiana na swala zito sana, swala la usalama wa mtoto wako na mtoto wangu shuleni, kwamba je, tunamhakikisha vipi? Tukaona hata kwa mfano namna ambavyo mijengo inapaswa kuwa na kadhalika, mambo kama hayo. Kwa hivyo ni nachukua mapumziko mafupi kidogo, nikirudi basi nitakuwa narudi na sehemu ya pili, hapo wageni wangu watazaidi kushauri, tujadiliane ili tutafute suluhu kwamba mtoto usalama wake unaanzia nyumbani hadi shuleni na usalama huo unadumishwa na nani? Usiende mbali, kipindi ni Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno.